Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo.
Novemba 23 mwaka 2020, Jumatatu mujarabu kabisa, tunakutana hapa katika Weekend Roundup. Matukio yaliyotokea katika juma hili ikiwemo ligi kuu soka ya Tanzania bara iliendelea kwa michezo kadhaa, tukashuhudia Simba wakiwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid wakiwafunga Coastal Union kwa mara nyingine tena kwa idadi ya bao 7 mara baada ya msimu wa mwaka 2019 kuwafunga goli 8 katika uwanja wa Uhuru. Imerejea tena katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, Coastal Union wakifunga bao 7, lakini tukashuhudia Azam FC wakifunga bao 1-0 dhidi ya KMC, lakini vile vile tukashuhudia Young Africans wakishindwa kukaa kileleni mara baada ya kulazimishwa sare na Namungo FC. Lakini kule barani Ulaya Liverpool watakata japokuwa wana shehena ya majeruhi, wachezaji muhimu wamekosekana, lakini wameibuka na ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Leicester City. Manchester City kalala tena kwa Jose Mourinho. Pep Guardiola mara mbili mfululizo katika msimu huu anafungwa na Jose Mourinho. Mimi ni Mohamed Hussein, niko na Philip Nkini. Philip, mambo vipi?
Poa, habari mzee.
Fresh. Karibu katika Weekend Roundup.
Kizazi. Asante.
Naam, tuanze moja kwa moja kufungua jamvi letu la kipindi chetu siku ya leo kwa kuangazia michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini nakukumbusha tu kuna ishu ya usajili ambao Simba wanaifanya kuelekea katika michuano ya kimataifa. Inasemekana milioni 958 kwa beki Frederick Nsabiyumva. Kabla tujaangazia ligi kuu bara, Simba wana uhitaji kweli katika eneo la defense,
Ukiwatazama walivyo sasa hivi huwezi kuona pengo hilo. Ukiniambia mimi leo Simba wasajili, nitakwambia wasajili kiungo mkabaji. Siwezi kukuambia wasajili beki kwa sababu unaona Simba hata wakati akikosekana Pascal Wawa, Nyoni anaonekana akicheza vizuri.
sio beki.
Akikosekana Joash Onyango, Nyoni anaonekana kukava pale vizuri. Lakini bado kuna watu wengine unawaona hata wakikosekana wawili, akikosekana Wawa na Onyango, bado unamuona Nyoni anaweza akakaa na mtu pale wakacheza vizuri. Kwa hiyo mimi ukiniambia nitakwambia hapana, nitakwambia Simba watafute midfield mkabaji namba 6 baada ya Gerson Fraga kuonekana ya kwamba anaweza asicheze tena msimu huu, basi Simba watafute mtu ambao anaweza akasaidiana na Mkude pale katikati, kwa sababu kwenye michuano ya kimataifa kama hii lazima uwe na midfield wawili ambao wanakaba kwenye mechi moja. Sasa ukiwaangalia mara nyingi Mkude alikuwa ameshatengeneza pattern yake yeye na Fraga, lakini Mkude anapocheza mfano na Ndemla unaona kama vile kuna kitu fulani kina miss, lakini Mkude akicheza na Fraga unaona kuna combination nzuri iko kwenye timu. Sasa unatakiwa ufanye nini? Utafute mtu ambaye anaweza akacheza na Fraga. Kuna shida ipo kwenye usajili huu ni kwamba ukisajili mchezaji utamtumia kwenye michuano ya kimataifa.
Tu.
Yeah, kama unamsajilia hapa ambapo wenyewe wanataka CAF. Lakini ukisubiri dirisha dogo ina maana unaweza kumsajili alafu ukiingia kwenye hatua ya makundi kule ukamwombea akacheza. Ukimsajilia hapa ambao wanataka CAF wenyewe utamtumia kwenye michuano ya kimataifa. Okay, wewe una guarantee gani ya kwenda mbele zaidi? Milioni 900 unazitumia kwa mchezaji kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Mnacheza mechi ya kwanza, mmekula bahati mbaya au bahati nzuri, mmekula 2-2, mnakuja nyumbani 1-1, mechi imeisha. Milioni 900 zimeyeyuka.
Mtu anakaa tu.
Umtumii tena, anachukua mshahara wa bure milioni 7, milioni 8, sijui milioni ngapi. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba kama ningekuwa mimi na uwezo wa kuwashauri Simba, ningewaambia waachane na usajili huu ambao umependekezwa na CAF. Wenyewe wa focus kwenye usajili wa Januari ambao utawasaidia pia kumtumia mchezaji kwenye ligi. Hii inaweza ikawapa mwanga zaidi. Lakini hata nikimwangalia yule mchezaji nimekuwa nikimfuatilia kidogo, naona kama vile hatishi sana. Yaani simuoni kama ni mchezaji ambao
Frederick Nsabiyumva.
anaweza akatisha sana kama akawa tofauti na wachezaji wengi ambao wako hapa nchini. Unaweza ukatumia robo au ukatumia milioni 60 au milioni 70 ukapata beki mwingine wa aina yake hapa hapa nchini na akafanya vizuri zaidi.
Lakini Simba wanahusishwa kutaka kumsajili kiungo kutoka Kaizer Chiefs ambaye pia ni Mkenya, ambaye anacheza Kaizer Chiefs. Lakini hela hii ambayo inasemekana inatakiwa itolewe ni hiyo hiyo shilingi milioni kama 900 hivi, na hawajamfuatilia sana.
Lakini naye hawajamfuatilia sana, hachezi yule jamaa. Hachezi. Yaani mimi nikiangalia Kaizer Chiefs simuoni akicheza. Ukiangalia mara kuna wakati walionekana kabla wanataka kumrelease aondoke. Kwa hiyo nafikiri kwenye kiwango kikubwa cha fedha lazima umsajili mchezaji ambao yuko kwenye peak na anacheza. Yaani sio mchezaji tu bora ni mchezaji umemchukua, hapana.
Sio mtu ambaye benchi tu.
Nafikiri lazima waangalie pia na wachezaji wa kuweza kuwachukua. Sababu kama unamchukua mchezaji ambao Kaizer Chiefs wenyewe wanafikiria kumwacha, Nafikiri bado baadaye anaweza akaja akakuletea shida kutokana na ile hela ambayo utakuwa umeitumia kwake.
Hayo yalikuwa yanahusiana na swala zima la usajili katika kikosi cha Simba ambacho kinahitaji kufanya mabadiliko machache katika maeneo ambayo yanaonekana ya shida, lakini Nkini ananiambia hapana, sio beki. Simba wana shida katika midfield. Fraga ameondoka, hawana mtu sahihi wa kuwasaidia kuelekea katika michuano ya kimataifa. Moja kwa moja tunaanza sasa kuangalia michezo ya ligi kuu bara ambayo ilichezwa weekend hii. Azam anafungwa, Simba anashinda. Na mtaani wanasema Simba, mashabiki wa Simba wanasema hivi, waache watoetoe sare, waache wengine wafungwe, sisi tumepoteza michezo yetu miwili, tunaenda hivyo hivyo tunawakaribia. Ina maana gani kauli?
Kauli ya tumepoteza michezo yetu miwili tunaenda tunawakaribia iko sahihi, kwa sababu unapotoa, mimi nikipoteza mechi mbili, wewe ukitoa sare tatu mfululizo, na maana tumeshalingana mimi na umeluzi pointi 6, nimeluzi pointi 6. Kwa hiyo hakuna tofauti kubwa sana. Yanga ametoka sare mechi tatu mfululizo, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo na Simba amepoteza mechi mbili. Simba amepoteza pointi 6, Yanga amepoteza pointi 6. Kwa hiyo the same. Yaani wewe unaonekana tu hujafungwa lakini umeluzi kile kile. Kuna timu moja Brazil haikufungwa msimu mzima alafu bado ikashuka daraja kwa sababu ilijikuta mechi zake zote inatoa sare tu.
Ina sare tu.
Na haikufungwa kweli.
Bwana.
Inatoa sare, inatoa sare alafu mwisho ikashuka daraja. Kwa hiyo kutokufungwa hakugarantia kwamba wewe ni bora. Unachotakiwa kufanya ni kutokufungwa na ushinde. Yaani usifungwe lakini ushinde. Kwa hiyo anayekwambia kwamba sisi tuna wenyewe wanatoka sare, sisi tunaendelea kuwasogelea, ni kweli tofauti ya Yanga na Simba sasa hivi ni pointi 2.
Kitu ambacho walikuwa na tofauti kama Yanga ingeshinda zilikuwa alama 7 6.
Ilikuwa pointi 6 nafikiri zilikuwa nyingi sana nyuma. Hapo nyuma zilikuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia Yanga wanachotakiwa kufanya ni kufocus, waachane na aina hii ya matokeo ambayo anayapata. Kwa sababu kama utatoka sare michezo mitatu mfululizo, ina maana una tofauti na alopoteza mechi mbili. Umeshaelewa? Na ukitazama kwenye mechi ya Yanga juzi ya jana, unaona kabisa kwamba Yanga kuna kitu walikuwa wanakitafuta, lakini wakutana na Namungo nao kuna kitu wanakitafuta. Namungo alionekana kuwa bora kwenye sehemu zao na Yanga walionekana kuwa bora kwenye sehemu zao. Pongezi kubwa sana kwa Namungo wa ya Hemed Morocco.
Chini ya kocha mpya Hemed Morocco.
Lakini timu ilicheza ilikuwa ni ile ile. Unasikia? Bigirimana alifanya kazi nzuri sana kwenye ile mechi. Lakini ukiwatazama Yanga walipokuwa wanacheza walikuwa wana press sana na walionekana kupiga cross nyingi sana, lakini nyingi hazikuwa na madhara. Hata wakati unawaona Yanga wanapata goli, mchezaji mmoja wa Namungo yuko nje. Namungo alikuwa pungufu. Mchezaji aliambiwa atoke nje, nafikiria sikuelewa sasa kwa sababu mwamuzi alimwambia akavae skin tight au asi.
Ile nani body tight ya ndani ilikuwa haiendani na bukta ya nje.
Lakini wakati ananyenyua bukta hivi haionekani. Kwa sababu kinachotakiwa kifanyike ni kwamba kama haiendani isionekane.
Isionekane. Yaani isitoke nje kama tulivyozoea kuziona.
Sababu mwamuzi hawezi kuja kufunua hivi aangalie. Mwamuzi ikionekana huku ndo anakuwa.
Bwana pandisha.
Sasa wakati anaonyesha yeye ananyenyua haionekani. Na lakini mimi nilimwangalia pia sikumuona kama alienda mbali sana na pale kwenye benchi alafu akarudi.
Kwa hiyo ilionekana alikuwa sahihi.
Sasa sijajua hapo, kwa sababu sijaelewa mwamuzi alimwambia akafanye nini. Kwa hiyo Yanga wakati wenyewe wanasawazisha, hao walikuwa pungufu. Mchezaji wao mmoja alikuwa nje. Kwa hiyo ukija ukiwatazama sasa the way Yanga wanavyoenda, sio timu mbaya, ni timu nzuri, iko kwenye position nzuri, lakini haitakiwi kuruhusu sana sare hizi kwa kuamini ya kwamba ni kinga kwao. Unaelewa? Sare hizi zinaweza zikaja zikawa cost baadaye. Kipindi kile cha nyuma tulikuwa tunazungumzia, mimi na wewe tulikuwa tunasema, uliniuliza siku moja ukaniambia Yanga wanafunga goli moja moja unaweza ukachukua ubingwa. Ya, goli moja moja wanachukua ubingwa.
Si alama 3 anakusanya.
Anachukua alama tatu, lakini ukiniuliza sare nitakwambia anaweza hawezi kuchukua ubingwa. Sababu sare haiwezi kupa ubingwa. Mwenzio atashinda, utapotoka sare utapoteza point. Kwa hiyo hii haiwezi ikawa kinga sahihi kabisa kwa Yanga. Yanga wanatakiwa mechi inayokuja ya Jumatano na Azam hakikisha wanashinda. Kama wanataka kweli kuona ya kwamba wanaanza kusogea kwenda mbele. Wakitoka sare tena pale, ina maana watakuwa tofauti ya mchezo mmoja na Simba, tofauti ya pointi 3. Simba akija akicheza mechi yake moja, ina maana amelingana na wewe michezo, amelingana na wewe pointi, atakuzidi kwenye goal difference. Simba na goli nyingi kuliko walivyo Yanga.
Mabao 29 akiruhusu bao 5 Simba mpaka sasa.
Ya, kwa hiyo ukiangalia unaona kabisa kwamba kuna kitu Yanga anatakiwa akifanye.
Katika vitu ambavyo jana kuna mchezo jana ukiviangalia kwa umakini, yawezekana Yanga inaweza kama onyo kwa Young Africans endapo Mukoko Tonombe anakosekana na hayupo kwenye kiwango bora, kama hawana mbadala wanaweza wakastruggle. Jana ukichunguza kwa umakini kabisa Mukoko Tonombe alikuwa nje ya mchezo, hakuwa vizuri sana kama tuliozoea kumuona. Yawezekana akawa alipresiwa sana na viungo wa Namungo au la, lakini hata Faridi Musa mechi mapema tu alionekana hakutulia sana.
Yanga wanatakiwa watafute mbadala wa Tonombe mapema, sio mbadala ya kwamba anaondoka au la, yani mtu ambaye ikifeli plani hii, maana inaonekana kabisa kocha Cedric Kaze timu anaijenga inamzunguka kabisa Tonombe katika midfield.
Unajua mara nyingi CAF FIFA waliweka wachezaji 30. Walikuwa na maana ya kwamba una uwezo wa kusajili kila mchezaji na mbadala wake. Yaani 30 tunaokupa kila mchezaji na mbadala wake. Ya kwamba namba 6 utakuwa nao wawili bora, namba 5 wawili bora, magolkipa wanatakiwa wawe watatu. Umeshaelewa? Kwa hiyo kama wewe ulikosea ukamesa hapo ukasema kwenye midfield namba 6 na mchezaji mmoja bora, si ndio? Kwa hiyo hapa simweki mbadala wake, naweka ma striker watano. Na maana hilo kosa ni la kwako wewe. Ukiwaangalia Yanga the way wanapocheza, kuna watu ambao Yanga wakiwakosa wana hustle. Sasa hivi mimi nikwambia, utakuja kuniambia hata na mechi inayofuata. Yanga wakiwakosa mabeki wao wawili wakati, pia timu inaweza isicheze vizuri. Lamine Moro na Mwamnyeto.
Namzungumzia Mwamnyeto na Mwonda.
Angalia wanavyocheza, angalia wanavyo hustle kwenye kila mechi, zinawasumbua. Lakini wakimkosa pia Mukoko kama unavyosema, timu lazima ipwae. Kwa sababu timu imetengenezwa kwenye aina ya watu mtu mmoja mmoja. Sijawaelewa Yanga kwenye striker force, niwe mkweli. Na nilisema kuanzia mwanzo.
Hawaeleweki
Yaani Yanga mimi kwenye safu yao ushambuliaji naweza nikasema ndio inaowanyima nafasi nyingi na inawanyima ushindi kwenye mechi nyingi.
magoli
Nafikiri kocha ana kitu cha kufanya kwenye dirisha dogo. Sijawaelewa. Mimi ukiniambia leo Yakuba simuelewi kabisa.
na hajacheza jana.
Ukiniambia Sapong simuelewi kabisa. Ukiniambia Nchimbi simuelewi kabisa. Muona juzi Carlinhos anapambana sana, anawapigia ampiga cross pale, nafikiri ni zaidi ya 10 anawapigia cross, lakini wanashindwa kumalizia.
Pambana sana sana.
Mtu anapiga kichwa, yuko yeye na goli, anapiga header, anatoa nje, anabaki kwenda kujilaumu tu, anaenda kulalamika.
Waziri Junior yupo naye mshambuliaji.
Ya wote na bado sijawaelewa kwa sababu tafuta nani ana goli 5 kati ya watu.
Mahadhi. Hapana, ni Michael Sarpong pekee ana goli 3.
Ana goli 3, si ndio? Ambao ni mastreka walisajiliwa kwa bei ghali, mashabiki walienda kuwapokea airport, wakawabeba juu, wakawaleta mpaka hapa. Mwisho wa siku hakuna kitu. Hata kama ni kusema kuzoea, sio kweli. Tukutue tu wa kweli wakati mwingine.
Kuzoea mpaka leo mechi 10
Huwezi kusema kuzoea wakina Dube wana magoli mangapi, mbona wenyewe wamezoea haraka.
na ni wageni.
Kwa hiyo hakunaga hiyo. Mimi niseme tu ya kwamba Yanga kuna kitu fulani wanatakiwa wakifanye. Hawa watu si wakatai ya kwamba ni mastriker wabaya, si ndio? Lakini waongezewe basi watu ambao wanaweza wakawasaidia kufunga zaidi, tofauti na hichi ambacho wanakifanya. Haiwaridhishi. Na ukiangalia, ukitazama ile kambi ambao wanakaa Yanga na kile ambacho wanakizalisha uwanjani, unaweza ukawaonea huruma wale viongozi wa Yanga ukasema kweli ni haki yao kuwaweka wachezaji sehemu nzuri, si ndio? Lakini unaweza ukawakatisha tamaa kidogo. Mimi nafikiri wachezaji wa Yanga waamke sasa, kuweza kuwafanya hawa sasa waamini ya kwamba hii kazi tunayoifanya ina majibu yake haya.
Hii kazi wanaoifanya na majibu yake hii. Ina majibu yake haya hapa. Viongozi wa Yanga wanastahili kutokana na mazingira ambayo wanawafanyia wachezaji. Unajua Yanga sasa hivi tofauti na Yanga ya misimu ya Papa Mumizaela.
Sio Yanga tu, mimi nimetazama kambi zote. Tazama kambi ya Simba, tazama kambi ya Yanga. Zote ni kambi za kimataifa sana. Yaani wanakaa kwenye kambi za kimataifa. Yaani mimi naamini kabisa mchezaji akifungwa mechi, akitoka, akienda kambini, yeye mwenyewe anajisikia vibaya. Yaani wanakaa comfortable, wanaishi vizuri, kambi zao zote ni za kisasa. Yaani unazitazama unaona kabisa ya kwamba hapa wanastahili kukaa wachezaji. Kuna wakati timu zetu zilikuwa zinakaa kambi za ovyo sana. Kuna wakati ulikuwa unaenda kambi ya timu, unakuta timu imekaa sehemu unajiuliza, hapa ndo wanakaa hawa wachezaji hawa.
Sana sana. Friends Corner pale hotelini.
Yaani hauriziki na kile, lakini sasa hivi ukienda hata wewe mwenyewe unaridhika.
Sawa sawa, mpira umebadilika bwana. Ndio hivyo bwana. Mambo ya kambi yao endana na kile ambacho wachezaji mtakiwa mkitoe uwanjani bwana. Timu inawapa kila kitu lakini mambo yanakuwa kidogo tofauti. Hayo yalikuwa kuhusiana na Young Africans. Azam wao kadi siku nazidi kuenda tunawatoa katika mbio za ubingwa, naweza nikasema hivyo kutokana na matokeo ambayo hawayapati.
Hapana, hapana, ni mapema sana kwa sababu ubingwa wa Tanzania bara hauepuki Azam. Azam, Simba, Yanga bado watawania ubingwa nafikiri mpaka siku ya mwisho. Unaweza kabaki mechi 5 ndio ukawa umepata kwamba ni nani ameshaondoka, lakini kwa sasa hivi bado ni mapema sana. Kumuondoa Azam unamuondoa kwa nini? Azam bado yuko kwenye top 3. Hauna nguvu yote ya kumuondoa. Ukimuondoa Azam utamuondoa na Yanga, utamuondoa na Simba. Unaelewa? Kwa hiyo hawa tunawaacha kuteleza kwenye hizi matokeo wanayoyapata, kufungwa KMC walikuwa bora zaidi kuliko Azam, na kwenye ligi hicho kitu huwa kinatokea. Kitazama hata jinsi walivyokuwa na press, kuna kitu fulani walikuwa wanakitafuta, waliwazidi Azam. Nafikiri Azam wanakubali hata wenyewe, niliwasikia wakisema kwamba kwenye game kuna matokeo kama haya yanatokea. Kwa hiyo tukubali tu ya kwamba wameteleza, ingawa kuteleza kwao sasa hutakiwi kuendelee sana.
Kiendelea sana ina maana hata na wale walioko huku chini wanaweza wakaja wakapita wakaondoka. Ukiwatazama wanavyocheza unasema usubiri labda uwaone kwenye mechi inayofuata dhidi ya Yanga. Nafikiri watakuwa nyumbani kwao. Kuna kitu cha pekee labda wanaweza wakakifanya.
Itapigwa Chamazi.
Kwa hiyo ili tupate judgment kubwa tusubirie pale tuone nini ambacho watakivuna. Lakini mimi bado ukiniambia nakwambia bado wana timu nzuri na timu ya kiushindani.
Bado Azam FC wana timu nzuri na timu ya ushindani. Hayo yalikuwa kuhusiana na soka letu la Tanzania, ligi kuu soka ya Tanzania bara, ambayo kuna kitu nimekisahau.
7 labda.
Watu wanasema sio story sana.
7.
Kwa sababu mwanzo walipigwa goli 8 wale Coastal Union.
Kwa nini? Aha.
7 tena inaonekana kama jambo la kawaida sana.
Sasa ile ni Coast mara nyingi wamekuwa wakipoteza kwa idadi kubwa ya magoli. Sijui ni kwa nini. Yaani mimi napataga shaka. Sijui ni kwa nini, kwa sababu Coast anza akatoka kwa Simba alifungwa 8, si ndio? Amekuja amefungwa 7. Kwa hiyo yeye akienda kwenye graph anaweka kwamba ameimprove sasa hivi.
Sasa hivi kapunguza.
Ya kwamba nimepunguza idadi ile ya magoli, lakini ukitazama ile mechi haikuwa nzuri kwa Coast. Yaani unaona kabisa kwamba Coast walikuwa hoi. Walikuwa hoi kama vile timu fulani hivi imechoka, kama vile timu fulani imelazimishwa kwenda kucheza pale, kama vile goalkeeper alikuwa mgonjwa, kwa sababu goalkeeper alikuwa anamuona anachechemea. Alikuwa anajiuliza kila saa, kwa nini kama goalkeeper anachechemea kwa nini anacheza? Yaani alikuwa akishapiga mpira, akirudi kwake unamuona anachechemea. Yaani Coast wanatakiwa lazima watoe majibu kwa nini yule kipa alicheza.
Hivi walikuwa wana golikipa namba 2.
Kama kweli alicheza akiwa mgonjwa, ni kwa nini?
Kuna muda aliumia bwana, nakumbuka.
Nimemuona mimi nakwambia namuona mimi kuanzia mwanzo anachechemea, na nikawa namuuliza mtu, mpaka vile goalkeeper anachechemea, kuna nini?
Akatibiwa.
Yaani sasa ukija ukipata majibu sijui unayapataje? Kwa sababu kwanza pale wamekutana kocha msaidizi wa Simba ni kocha msaidizi wa timu ya taifa.
Ndio timu ya taifa.
Kocha msaidizi wa Coast ni kocha mkuu, ni kocha msaidizi pia wa timu ya taifa.
Kocha mkuu wa Coast, kocha msaidizi timu ya taifa.
Kwa hiyo wote hao ni makocha wazuri wenye uzoefu. Kuniambia unafungwa goli 7 vile na bado sipati shaka sana na matokeo. Lakini napata shaka sana jinsi timu ilivyokuwa inacheza. Ilikuwa haichezi, yani kuonesha kwamba kuna kitu inatafuta. Kama
Kuna mtu anasema pichi imewahukumu, ilikuwa rafiki sana kwa Simba.
wameenda wenyewe, kwani pichi nani amechagua? Wenyewe wamesema hawataki kucheza au wameambiwa wachague uwanja, wamechagua Sheikh Amri. Sasa unaenda kumlaumu nani kwenye pichi ambayo mmechagua nyewe wenyewe? Kwa sababu wangekuwa wenyewe wako ugenini, walikuwa na uwezo wa kusema kitu, lakini wenyewe pale ndo wako nyumbani, ndo wamechagua uwanja wao wa kutumia. Sasa kama pichi na hukumu nyumbani kwenu, mkienda ugenini itakuwaje? Mtakula 15. Na Coast walifanya usajili vizuri, yani Coast kwenye usajili wao walifanya vizuri sana. Kwa hiyo mimi sijui, lakini naona ni improvement kwa mastriker wa Simba, walifanya vizuri. Tumwangalia Boko
Patrick bao 7 msimu huu.
amepiga hat-trick na goli 7 mpaka sasa hivi.
Bernard Morrison bao la kwanza.
Magoli 130 kuanzia ameanza kucheza ligi. Mchezaji pekee mwenye data. Yaani mimi nikwambie, mchezaji pekee mwenye data na hata yeye mwenyewe ukimuuliza atakwambia kwa sababu anazo.
Yeye mwenyewe anazitunza.
Wachache sana wana data. Wachezaji wanaoongoza kwa kutunza data hapa ni Boko na Juma Kaseja. Muulize Juma Kaseja, umecheza mechi ngapi? Umecheza dakika ngapi? Umefungwa magoli mangapi? Umeokoa penalti ngapi? Atakwambia yote. Zote anakumbuka. Yaani hao wachezaji ni wachache sana Tanzania hii ambao unaweza ukawafuata wakawa wana data zao wenyewe. Ukutana na Kaseja mpaka unafurahi wakati mwingine. Anaweza kuambia nilishaokoa faulu ngapi, nilishafanya sijui nini. Yaani vitu vyote yeye anavikumbuka. Nimecheza timu hii dakika hii, timu hii nimecheza dakika hii, nimecheza. Hasomi, anazo kichwani kwake. Yaani kila siku inaonyesha anaenda ku update.
Anajua anachokifanya.
Kwa hii inamfanya Boko anaonekana bora kwa sababu ya data zake amezikusanya mwenyewe na zinawafanya pia, unajua ukishasema kitu leo nimefikisha 100, kesho kutwa mtu, kuna watu waliowahi kuandika kwamba amefikisha magoli 101, kesho yake nikaona anakanusha akasema sio 101 na 99.
Mtu anaanza kuhesabia yeye.
Kwa hiyo yeye anakumbuka kuliko wewe ambavyo unakumbuka. Kwa hiyo hili ni jambo zuri na wachezaji wengi wanatakiwa waige hili.
Ni jambo la kuigwa kwa John Bocco, kitu ambacho nakifanya. Binafsi hata mimi nampa hongera sana, mabao 130 katika karia ni kitu kikubwa sana na inatambulika, watu wanahesabu na kufuatilia, kitu ambacho kwa Tanzania kimekuwa kidogo changamoto. Sisi tunapaa tunaenda katika anga la kimataifa. Pep Guardiola versus Jose Mourinho. Leicester City anakufa, Spurs pale kileleni, Liverpool anashinda. Msimu huu ubingwa ukoje? Jose Mourinho yuko juu pale. Kwa mahesabu tukiangalia haraka haraka na anaenda Christmas.
Unataka kunitoa kwenye reli. Unataka kunitoa kwenye reli, lakini niliweka Spurs mimi kwenye 4 bora, unakumbuka? Niliweka kwenye 4 bora.
Nakumbuka.
Kwa hiyo sawa, naona bado ni mapema, ingawa tunasemaga tufike Christmas ligi kuu England ndo tutaielewa.
Ndio tunaelekea.
Lakini ndo tunapoelekea hapo, Spurs wanaonekana kufanya vizuri.
Man City nilikuwa naangalia wanapewa Man City huwa misimu mitano mfululizo nyuma walikuwa wanapewa 95% ya kuchukua ubingwa kwenye miezi kama hii. Nilikuwa naangalia muda mchache kabla ya hichi kipindi wamepewa 25% ya kuchukua ubingwa.
25%
Kwa hiyo ukitazama unaona kama wameflop sana kwa sehemu kubwa.
Sana sana sana.
Kwa hiyo unawaona kweli Man City kama vile wako dhaifu hali. Yaani Guardiola mwenyewe unamuona sio yule mtu wa mipango tena. Timu inamkosa Sterling, timu inamkosa Aguero, timu inamkosa Fernandinho, imeshajifia mbali.
Aguero, Fernandinho.
De Bruyne anakimbia mwenyewe, anatafuta pasi mwenyewe, anapiga shuti mwenyewe, anatengeneza mwenyewe, anaokoa mwenyewe.
Mwenyewe
Ni uongo. Yaani kwa Man City ile haiwezi. Kina mbele kule unamtegemea kina wale madogo kina Torres,
Jesus, Ferran Torres, Phil Foden,
unamtegemea Jesus. Sasa ni ngumu kupata matokeo unapopambana na timu kama Spurs, unapopambana na timu kama Manchester United ukiwa na wachezaji wale, lakini matokeo hayo unaweza ukayapata ukipambana na timu kama Arsenal.
Arsenal.
Yeah, kwa sababu Arsenal ukiwatazama ni timu ambayo imeflop kwa kasi zaidi mpaka sasa hivi. Nafikiri mechi Arsenal wamefungwa magoli mengi kuliko magoli ambayo wamefunga. Yaani magoli aliyofunga Calvert-Lewin wa Everton.
Dominic Calvert-Lewin.
Yeah, amefunga magoli 10. Ameshawazidi Arsenal goli 1. Strike force ya Arsenal amefunga goli 9.
Ndio magoli ambayo amefunga mtu mmoja wa Everton.
Amefunga mtu mmoja na amewazidi.
Na amewazidi goli moja.
Amewazidi goli 1.
Vichwa 11 vyote vya Arsenal.
Vile sio 11, yaani wale 30 wote waliosajiliwa kwa wote wamezidiwa na huyu mtu mmoja. Kwa hiyo ni changamoto, lakini ukiniambia mimi nitakwambia Spurs wanaweza kufanya vizuri. Liverpool wameshangaza sababu kila mtu alikuwa anaamini kwamba Liverpool wangetetereka kutokana na aina ya majeruhi walionayo na nini, lakini kasi ya Liverpool inaonyesha ya kwamba haitegemei watu wachache.
Angekufa kwenye hiyo game.
Hiyo sasa ndio watu wanatakiwa wajifunze. Liverpool wenyewe wameonekana hawategemei watu wachache. Jota anafunga goli 4 zote Anfield. Anaweka rekodi ya kufunga goli 4 mfululizo kwenye uwanja wa Anfield. Hapo unapokuja kumzungumzia timu haina Salah, haina Van Dijk, haina Gomez, haina Henderson, haina Trent Alexander Arnold.
Ndio. Timu haina Henderson. Haina Trent Alexander-Arnold. Arnold namba 2.
Yeah. Unajua sasa ukuja ukitazama ile timu unapoiangalia unasema ni timu mpya, lakini bado inapata matokeo mapya. Yaani inapata matokeo yale yale. Kwa sababu wangekuwa wale kina Salah kina nani wangewafunga wa goli 3. Umeshaelewa? Lakini wameingia wengine wapya wameweza kupata goli 3. Kwa hiyo pongezi kwa Liverpool. Jurgen Klopp anafanya kazi nzuri, tumtakie kila la heri.
Pongezi kwa Liverpool, Jurgen Klopp anafanya kazi vizuri kutokana na matokeo ambayo anayapata. Hatuwabezi timu waliocheza nao, ni timu ambayo ina ubora msimu huu, imempiga Manchester City goli 5. Ni timu ambayo msimu huu ina ushindani kusema kweli, lakini Jurgen Klopp anastahili pongezi. Kufikia hapa sisi kwenye Weekend Roundup hatuna la zaidi, tumezungumza mengi sana. Philip, shukran sana.
Papa mzee.
Nyuma ya kamera Asha Kabuga, shukran sana. Kwa heri kwa sasa.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na